Zinatoka sauti zinasema, asiye na nguvu aseme nina nguvu. Umeelewa?
Amen.
Asiye na chakula aseme nina chakula. Masikini aseme mimi ni tajiri.
Amen.
Mgonjwa aseme mimi ni mzima. Angalia, huyu amejificha, alafu neno linaloletwa na malaika anasema Bwana yuko pamoja nawe, e shujaa. Mungu anapokujia hatazami leo yako.
Amen.
Mungu anakutazama kesho yako.
Amen.
Mungu anatazama jana yako. Jana uliumbwa kama shujaa. Yaani ni leo tu imevurugika, ni leo tu. Lakini jana ulizaliwa kama shujaa. Ulizaliwa kama mwombaji, kama mwombezi. Hapa katikati kukatokea misuguano ya maisha. Sawa? Misuguano ya maisha ikakuhamisha kwenye maombi. Sawa? Sasa hivi ni mfanyabiashara maarufu. Tunaelewa maisha?
Amen.
Unaelewa? Yeah. Oh, haukuzaliwa kuwa mfanyabiashara maarufu, ulizaliwa kuwa mwinjilisti wewe. Sawa? Ila misuguano ya maisha, sasa umebobea kwenye biashara, unajumua, unajumlisha, unajumua, unajumlisha. Hayo ni maisha. Hiyo ni leo. Kwa hiyo Bwana akikujia leo atasema hivi, wale watu ambao umeokoa wale 5,000 wako Marekani wanakulilia nafsi yako. Unazidi, anakuchanganya akili. Nimewaokoa, wako Marekani wananililia. Ikoje? Anaangalia kesho yako. Ndio maana angalia, tukiingia kwenye maombi mara kadhaa, Mungu akitutokea anatuonyesha kesho yetu. Leo sina gari, naota tunaendesha gari. Leo sina chakula, naota tu meza imejaa kila kitu. Leo sina vitu fulani. Leo nina kanisa lina washirika watano, lakini kila nikiota maono naona kanisa limefurika. Naona watu wamenyoosha mikono, umati wa watu. Kwa nini? Bwana kila akinijia ananiambia this is your tomorrow. This is your tomorrow. Usipofanya kitu hautaifikia hiyo kesho yako. You have to do something. Unaweza ukaota umeolewa mpaka unakufa bila kuolewa. Umeelewa?
Amen.
Mpaka baadaye watu umri ukienda wao wanasemaje? Wanasema naona hii ni ndoa baina yangu na Yesu. Ndoa baina yako na Yesu. Yesu ni mume wetu wote. Sio wa kwako peke yako. Kwa hiyo uje utuulizage na hivi na ninyi huwa mnaolewa na Yesu usiku kwenye ndoto. Utuulizage na sisi, sisi hapana. Tunasubiri siku ya mwisho. Na Bwana nibarikiwe.
Amen.
Kuna vitu ambavyo Mungu anakutazamisha angalau namna ya kuja kukunyofoa pale, atakuja malaika aseme wewe ni shujaa. Utaitikiaje? Gideon aliitikia hivi,